Wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala fahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla tujaanza darasa yetu ya tafsiri, nianze kwa haya maneno machache. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili la kutukutanisha tena katika uradi wetu huu wa darsa ya tafsiri ya Qur'ani. Na uita uradi kwa sababu ni jambo ambalo linakariri na linarejea kila mwaka. Takriban sasa tangu limeanza darasa hili, huu ni mwaka au ni darasa ya 35. Nadhani ni umri wa baadhi ya watu hapa, wakina Walidi hawa ni umri wao. Tulilianza mwaka 1990, Ramadhani ya mwaka 1990 katika ule msikiti mdogo kule, tukaendelea mpaka tukahamia huku kuanzia 96 mpaka leo. Huku tulikuja mwaka 96. Tusemeni alhamdulillah, jambo limekariri, limerudia, limerudia. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie malipo ya darasa zote zilizopita na hii tunayoianza mwaka huu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe pia tuimalize insha Allah. Semeni amin. Hilo moja. Pili ni kukumbushana tu, tupo katika mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani ni mwezi wa ziada, mwezi wa kuzidisha. Kuzidisha nini? Kuzidisha taa, kumtii Mungu, lakini kuzidisha kuyaepuka maasi, lakini kuzidisha matendo ya kheri. Kama zamani kabla ya Ramadhani ilikuwa tunafanya matendo ya kheri kwa kiasi na asilimia kadhaa, basi ndani ya Ramadhani tuzidisheni, ukiacha yale ambayo kwamba yako na limiti, kama vile swala ni 5, rakaa ni 2 asubuhi, huwezi ukaswali swala 6 isibaki 5, lakini alfajiri rakaa 2, huwezi ukaswali 4, adhuhuri rakaa 4, huwezi ukazidisha 4 na mfano hizo zita vile, lakini yale yanaitwa nawafil au tatawuat, yale zidisha. Tumeelewana? Napenda kujitolea mfano. Mimi kila siku husoma juzu moja, kila siku soma moja.
Nimeanza tangu 1900 na sijaacha uradi huu, lakini ikifika kuongeza kutokana na nafasi nitakayoipata. Kwa mfano leo nilikuwa na mambo mengi, nimesoma juzu moja na nusu. Leo sikupata moja ile, lakini moja inshallah nataka nisome mbili, tuseme inshallah. Na wewe mwenzangu, Ramadhani sawa, huu ni mwezi usiache kujua hichi ni katika mambo ya kheri. Kwa mfano usisadaka, yani Ramadhani hii iwe ina swala, ina Qur'ani, ina istighfar, ina salatu ala nabii, inakusaidia watu, kuonyesha njia. Yani nadhani kila unachokisikia hiki maarufu. Tuna darasa nuia darasa nuia, usijikute tu umebaki upo. Nuia ufanyaje? Kwamba na mimi nanuia kufanya ibada ya kusikiliza Qur'an. Nuia ibada. Nia inatofautisha kawaida na ibada. Mwenyewe una kawaida, unapata lunch, unapata breakfast, usadini. Hazilipukizi. Unaona mnanijaza. Sawa sawa. Neno gani? Lakini kithirisha kuomba pepo. Allahumma inni as'aluka aljanna. Kithirisha sana katika Ramadhani. Na kingine, kithirisha kumuomba Mungu akuepushe na moto. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Cha kwanza, astaghfirullah, kuomba msamaha. Cha pili, kuomba pepo. Cha tatu, kuomba kuepushwa na moto, hasa hasa baada ya swala. Ndio maana utaona maimamu hawa baada ya swala tu wanasema maneno yao, wanaanza na shahada tu, lakini yanayofuata yale matatu, ashhadu an la ilaha illa Allah, mbele inafuata, alafu unabwagiza Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Hayo yamethibiti kwa hadithi sahihi. Sasa muombe Mungu sana msamaha,
Muombe pepo na muombe akuweke mbali
na moto wa Usikione kale ni kajimbo special kwa ajili ya Ramadhani.
Jahannam.
Mtu mmoja juzi nimemsikia anasema, mimi Ramadhani inakuja nilikamisi kale kanyimbo kale. Alikamisi. Nilikamisi kale kajimbo kile, yani ndio hii. Shahadu la ilaha. Na maimamu msisome kwa kughani sana. Sawa, Imam Mursalina yuko? Usiona ghani sana, watu wanachelewa kuuza nazi huko. Maana ndo wakati wa kuuza nazi na vibibi maharage
na ya kuchemsha. Kwa hiyo piga haraka haraka tu, sawa? Na mimi nakukumbusheni wote usiache.
Na kwa nini tunasema baada ya swala? Taib,
miongoni mwa nyakati
ambazo dua ya mwenye kuomba inakubalikwa ni wakati baada ya swala, baada al-maktuba. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Baada ya kipindi hichi usicheze hapo, muombe Mungu chochote, lakini muhimu hayo nilokuambia, kwa sababu ukifanikiwa kuyapata hayo matatu umepata na dunia yote. Masala ya istighfar, kumuomba Mungu msamaha ni zaidi ya Kwa haja zako. Ile kusema Mungu mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka kile, hiki sitaki,
unazidiwa na kusema astaghfirullah.
Neno astaghfirullah linameza uzitakazo zitakuja na usizozitaka zitakaa mbali na wewe.
haja zako zote
Neno astaghfirullah, yani ukisema astaghfirullah na Mungu akakusamehe, anakupa vitu.
Wa qul rabbakum
Tustaghfiru innahu kana ghaffara, mbele yursili samaa alaykum midrara, mbele wayumdidukum bi amwalin wa banin, mbele wayaj'al lakum anhara. Umeona? Yani neno moja tu, wa qultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia wale watu mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Akishawasamehe, yursili samaa alaikum midrara, atawaletea mvua yenye manufaa, sio mvua ya kuwaua, mvua ya mafuriko, mvua yenye mazao, mvua yenye afya, mvua yenye kuburudisha. Sasa kipindi kama hiki leo, jua na joto Dar es Salaam limefika 39. Leo joto 39 ni kiwango cha juu sana kwa sisi hicho. Na ukitaka kujihisi, tizame kichwa kwa mbali kinakuuma kichwa chako, lakini kwa mbali joint zako zimelegea, sio saumu,
maji yamekauka kwa mvuke wa joto. Kwa hiyo kipindi hiki tunatakiwa tufanye sana istighfar, Mwenyezi Mungu atuletee mvua.
Semeni inshallah.
Hayo nimeona niyakumbushe na wewe
mkumbushe mwenzio, na kila wakati ukikaa jikumbushe,
ili upate faida za mwezi mtukufu wa
Ramadhani. Sawa, na tuziwaze zaidi roho zetu kuliko kuwaza miili yetu. Sana sana tuwaze, tuikumbuke, tuzikumbuke nini katika Ramadhani, tukumbuke roho kuliko kukumbuka mili. Tulisema jana, sijijuzi hapa, usiwaze we vitumbua, vibibi, sambusa, wengine wanaita wambusa. Yaani ukikaa unawaza chapati, eh? Sawa na yule mmoja alioniuliza, bwana, sasa Ramadhani inakuja itakuwaje? Mimi sina futari, naweza kufunga? Nikamwambia wewe ndio unatakiwa sasa ufunge kwa sababu cha kukila huna. Mnanisikia au sisikiki vizuri? Ameniambiaje? Sheikh, itakuwaje Ramadhani inakuja na mimi futari sina? Naambia wewe hasa ndio unaotakiwa ufunge kwa sababu huna chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita katika majumba ya wake zake akauliza kuna nini? Wakimwambia hamna kitu, anasema leo mimi nimefunga. Umeona kafunga kwa sababu hana sawa, akaona bora asikae na njaa anuie swaumu. Kwa hiyo kaibadilisha ile njaa ikageuka ikawa nini? Ibada. Si naeleweka vizuri? Sasa maana yake ukikosa kula, nuia kufunga, wewe hasa ndio unaotakiwa. Futari itokee tu, baadaye ukishamaliza upata tende inatosha.
Kipindi kile
kabla ya hajahamia Madina,
na sura
hii ina aya 30.
Sawa, imeitwa Suratu Sajida
kwa sababu ndani yake Mwenyezi Mungu anawasifu waumini
wenye sifa ya kusujudu.
Tutaona huko mbele. Umeelewa eh? Innama
yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Aya ya 15 iko aya hii. Aya hii ndio ikalipa jina sura hii. Sawa? Inataja sifa za waumini ambao wanapenda sana kusujudu wanaposikia jina la Allah, wanapoambiwa habari ya Mwenyezi Mungu, wanapomkumbuka Mwenyezi Mungu, basi wao hukimbilia kwenye kusujudu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Miongoni mwa fadhila za sura hii imepokewa kutoka kwa Abu Huraira kama alivyoitaja hadithi hiyo Imam Muslim, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa anaisoma hii katika swala ya alfajiri siku ya Ijumaa. Rakaa ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa. Maimamu kama mpo hapa tena, maimamu mnaoswalisha swala alfajiri, ni sunna katika swala ya alfajiri kusoma suratu Sajida. Tumeelewana eh? Na sana rakaa ya pili alikuwa akisoma hal ata ala al-insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anazipiga zote mwanzo mwisho, suratu Sajida rakaa ya kwanza na suratu Dahri rakaa ya ngapi? Ya pili. Hakuwa akisoma inna atainaka. Inna sunna ni hapo. Tumeelewana vizuri? Amepokea pia Imam
Ahmad
kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, anasema kwamba alikuwa
wa Mtume sallallahu alaihi wasallam halali ila asome suratu Sajida na
sallam tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli
shay'in. Sura Imam Ahmad
mbili hizi amepokea hivyo. Sawa.
Haya, tuangaliane, tutizamane sasa. Inawezekana kule mwanzo ikawa wewe sio imamu eh? Sasa kosa fadhila kwa sababu siwaswalishi watu
Mimi hizi vipi nitasoma suratu Sajida na nataka nisome hal lakini sio imamu?
hata, basi mkumbushe imamu wake mpate fadhila za Mtume Muhammad.
Lakini hili kabla ya kulala
La pili la unalala
je sasa? Na wewe unasema mpenda Mtume Muhammad.
mimi Muhammad, Mtume
Sallallahu alaihi wasallam hakuwa
analala.
kabla ya kuzisoma sura hizi. Akishajitayarisha kulala basi anasoma hii Alif Lam Mim Tanzil, wanaita Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda, mwanzo mwisho.
Tayarisha.
Alafu anasoma Tabaraka Suratul Mulk mwanzo mwisho. Tumswalie Mtume Muhammad.
Wewe mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo ndio ya kuyafanya. Ni sasa kuanzia leo uje na utaratibu huo, na hiyo ndo maana ya kuja darasa. Maana ya kuja darasani ni kwenda unakijua
Na kukijua usichokuwa ili ukakifanye. Tusemeni inshallah. Kama uwezekano wa kukifanya upo, usikifanye tabu, ni makosa.
uwezekano, kisha ufanye, unapata
Inawezekana ukaja kuingia katika makosa.
inakosa, kwa sababu miongoni mwa watu
Watakuadhibiwa mwanzo mwanzo ni wale watu ambao kwamba hawakutumia elimu yao. Anasema alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadil wathan.
alimun bi
Alimun biilmihi lam ya'mal
mu'adhabun qabla
ubadil wathan.
tuliimbishwa zamani katika
Zubad, Matinu Zubad, mwanachuoni ambaye hakutumia elimu yake, basi huyu ataadhibiwa kabla ya kuadhibiwa mushirikina. Tusemeni inshallah tutaenda kusoma hizo.
sura.
Sio lazima usome kwa kuhifadhi, unashika msahafu tu kama ulivyoushika hapo. Tumeelewana? Unaushika msahafu wako, unaisoma sajida inakwisha.
Kimaliza unaanza hiyo bismillahir rahmanir rahim,
Tabaraka biyadihi mulku wa huwa ala shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wa
mulku ala kulli qadir wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi samawati tibaqa ma tara fi khalqi tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara, mpaka mwisho.
khalaqa sab'a samawati fi rahmani min
Umeelewa eh? Wanasema sura mbili hizi zinafanya kazi ya kukutetea siku ya Kiyama, hutoingia motoni kama una kawaida kusoma sura hizi.
tea.
Kela,
Umeelewa? Umeelewa eh? Jamani, yote tumeelewana huko? Narudia kusema hivi,
maana ya kuja darasani kwa wingi kama hivi, tujue ambavyo hatukuwa tukivijua au tukakumbushwe tulivyokuwa tunavijua kisha tukavisahau, ili twende tukavitumie.
ili tu
Sawa mzee? Eh?
hata ukianza kidogo kidogo, alif lam
Alif lam mim tanzilu
tanzil,
unaendelea eh?
wewe fanya hivyo
Wewe nenda kwa sababu hivyo kuna malipo makubwa, kila ukirudia rudia unapata thawabu.
hivyo, pia ndani yake
Na uzuri wa Qur'ani itakuwa inakugomea gomea pale mwanzo, lakini itakavyokugomea leo sivyo
itakapokugomea kesho inapungua ugomaji, kesho kutwa inapungua tena, kesho kutwa inapungua tena, mwisho unatiririka.
inapungua wake.
Umeelewa eh? Mwisho una haja ya msafu wenyewe, unauacha kule, unasoma huku unatingisha mguu.
Walaqad yassarna alqur'ana
Lidhikri fahal min muddakir, maneno haya anayasema mwenyewe na
Allah subhanahu wa ta'ala.
tumeifanya wepesi Qur'ani kusomeka, tumeifanya nyepesi Qur'ani kueleweka, tumeifanya nyepesi Qur'ani kuhifadhika, tumeifanya nyepesi Qur'ani kutumika.
Kuelewa,
Fahal min muddakir, je, yupo mwenye kutaka hayo? Tumsalie Mtume Muhammad.
Twendeni tukasome Hamim Alif Lam Tanzilu Suratu Sajda leo kabla ya kulala, tuseme inshallah.
Mim na tabarak, Usharudi na stress zako, unajitupa nini? Niache kwanza kabla ya kulala.
Lale kidogo alafu ndo fanya.
Umeeleweka vizuri? Haya, nimependa ni
Niseme hayo machache kuonyesha fadhila za sura hiyo. Sawa? Sura hii kama sura za Maka, kawaida ya sura za Maka nyingi zilikuwa zikifanya kazi ya kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeelewana?
kawaida
Na vile vile kuthibitisha na kuwakumbusha watu juu ya umuhimu wa tauhidi. Sura nyingi za Maka hazikuja na hukumu. Sura nyingi za Maka hazikuja na nini? Na hukumu, nini halali, nini haramu. Na wala hazikuja sura nyingi za Maka na utendaji. Mambo mengi unayoona haya yameshuka Madina. Kufunga saumu imekuja Madina mwaka wangapi? Madina saumu imekuja mwaka wa pili. Mwaka kama hija imekuja mwaka wa sita. Tumeelewana vizuri? Hija imekuja mwaka wa sita. Saumu hii, saumu tunaofunga, watu wakati wa Maka hawakufunga. Hata walipoingia Madina mwaka wa kwanza hawakufunga, walikuta tu Mayahudi wakifunga siku ya Ashura.
ndio maana unaambiwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Maka, Madina miaka mingapi? Miaka 10 tu. Maka kakaa miaka 13, Madina miaka 10. Ndio pale tunaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata swaumu 9. Swaumu kwa hiyo mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 kafa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata saumu 9 tu, hija moja, hajjatul wada. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata hija moja. Sio kama wewe kila siku una hiji na zote zinagonga mwamba, zote zinapiga besela, zote zinapiga unaenda kuhiji unakuja na majina ya alhaji, sawa. Hija mabururu hiyo, sawa. Ye mwenyewe moja ikamtosha hiyo ikamuingiza peponi. Mimi na wewe tuna 52 zote azimo. Mwenyezi Mungu atukubalie na udhaifu wetu. Muhimu ikhlasi, Akhlisul amala yakfika al-amalul qalilu, au akhlisi niyya yakfika al-amalul qalilu. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo sura hii utaziona aya zinavyoanza, tumeelewana Zinaanza na masala hayo ya kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutasoma chache sana Anasemaje Mwenyezi Mungu ya mwanzo? Alif Lam Mim, ndio Alif Lam Mim. Mara nyingi tunataja, Mungu ndo anajua maana ya herufi hizi, ahruful hijahi, Alif Lam Mim, Kaf Ha Ya Ain Sad Ta Ha Ya Sin. Japokuwa kuna baadhi ya wanachuoni wengi wamejitahidi kuzielezea na nini na nini, lakini maana inayojulikana kubwa zaidi kiujumla ni kuonyesha kwamba kitabu hiki si cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mtunzi, bali ni ufunuo alioletewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama unabisha, hebu tupe maana ya Alif Lam Mim, hayupo anaoweza. Hiyo moja ni katika ijazu al-Quran. Ndio mara nyingi tunaambiwa Allahu a'lamu bimuradiha, Mwenyezi Mungu ndo anajua makusudio yake. Sawa? Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Qaf, au wengine kuja moja tu Sad, au wengine unakutana nayo Nun, sawa, na ile nyingine Qaf, zingine zinasema Kaf Ha Ya Ain Sad, nyingine Hamim Ain Sin Qaf. Zote sema Allahu a'lamu bimuradiha, Mungu anajua maksudio yake. Fahimina ya jamaa eh? Ili mradi Mungu amezileta hizi kufanya ijaz. Ijaz ni kama vile kutupa kete. Haya, kama wewe mjanja fungua, maana yake hiyo ni kuwashindisha watu eh? Na yupo mtu ambaye atakwenda kwa hii maana niliyoiona ndio hiyo hiyo, haipo hiyo. Sawa. Tanzilul kitabi, uteremsho wa kitabu, la raiba fihi, usio na shaka ndani yake. Tanzilul kitabi, uteremsho wa kitabu, la raiba fihi, usio na shaka ndani yake. Min rabbil alamin, kutoka kwa Bwana mlezi wa viumbe wote. Sawa. Kama nilivyosema, sura hizi za Maka zilikuja kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pamoja na tauhidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuwalingania watu alianza kavukavu. Jamani alianzaje? Jamani hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi, ndugu zangu, nataka kuwaambia maneno, mtanikubalia kwa yale ninataka kuwaambia? Wakasema sema, ma jarabna alaika kadhib, Hatujapata uongo sisi kusikia kutoka kwako. Mundhu nashatika ila al'an, tangu utoto wako mpaka hivi sasa umekuwa mtu mzima, wewe hujawahi kutuongopea. Kwa nini unaanza na hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bi? Sema. Alianza kavukavu akasema, qu anfusakum wa ahlikum nar inni nadhiru lakum. Jamani, mimi nimekuja hapa nawaonya, ziokoeni nafsi zenu na moto wa Jahannam pamoja na familia zenu. Kuna moto, acheni kuabudu masanamu. Yupo Mungu wa kweli, la ilaha illa Allah wa ana rasulullah. Alianza hivyo. Zogo lilikuwa kubwa sana. Zogo amba mawe, unasemaje we mtume, tuletea mambo ya uongo uongo hapa. Sasa alikuja namna hiyo, mara kuambia kuna moto, mara kuna pepo, mara hao masanamu hao sio miungu, ni mijiwe na miti tu hiyo. Mara Qur'ani inakuja, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Ai, mbona unatufanyia hivi wewe na kitabu chako ulichokitunga uongo mtupu? Umeona eh? Make walimkataa yeye pamoja na Qur'ani maskini. Ndio Mungu anasema alif lam mim tanzilul kitabi min rabbil alamin la raiba fihi min rabbi. Huu ni uteremsho wa kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, usiokuwa na shaka, sio kitabu chake. Min rabbil alamin, kutoka kwa Bwana mlezi wa viumbe wote pamoja na nyie. Tumeelewana eh? Sawa. Msiseme kwamba ni kitabu chake, wala msiseme sijui ni vigano vya watu wa kale. Mmenielewa eh? Mbele,
يقولون افتراه.
am yaquluna iftarahu, je, wanasema amekitunga yeye? Am yaquluna iftarahu, je, wanasema kitabu hiki amekitunga yeye Muhammadi? Sawa eh? Maana yake wanasema amekitunga. Hapana, bal huwa alhaqu, bali kitabu hiki ni haki, min rabbika, kutoka kwa Bwana wako mlezi, litunzira, ili upate kuwaonya, qauman, jamii ambayo, qauman ma, jamii ambayo ma atahum min nadhiri, hakuwajia muonyaji, min qablika, kabla yako, la'allahum yahtadun, huenda wakaongoka. Anatoa maana yake, wasiseme kama umekitunga wewe. Hapana, bal huwa alhaq, hii Qur'ani ni haki. Qur'ani ni nini? Haki. Min rabbika, kutoka kwa Bwana wako mlezi. Lengo lake litunzira qauma, ili kuwaonya watu, kuionya jamii. Ma atahum, jamii ambayo haikuwajia wao, min nadhirin, muonyaji yoyote, min qablika, kabla yako wewe. La'allahum yahtadun, huenda wakafanyaje? Wakaongoka. Waarabu katika kipindi chote cha ujio wa mitume hakuwahi kuja mtume Mwarabu aliozalikana kutokana na wao pale pale. Tumeelewa na? Wa mwanzo kabisa katika ukoo wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, japokuwa asili yake inatoka kwa Ibrahim, lakini kadiri mataifa alivyokwenda kuhama na kuhama zama, likazuka taifa la Waarabu kwa kipindi kirefu tangu ameondoka Ibrahim na Ismail, kama Waarabu hawakujiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qurashiyun bainahum. Sawa, kitu ambacho kileta kidogo ukakasi, na ndio maana mpaka leo Kuna uadui mkubwa baina ya wale waliozoea kupatikana manabii katika taifa lao au katika kabila lao, wanaupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni Mayahudi. Ugomvi wao mkubwa ni huo, walitamani utume uishilie kwao, kwa sababu katika usomi wao walielewa mtume wa mwisho atakuwa ndio mtume bora kuliko wote. Muhammadun ashrafu, Muhammadun anasemaje? Anasemaje Imam Busiri katika hili wewe? Da. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi walam yudanuhu. Nyingine lete. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min. Lete nyingine, ziko chungu mzima pale, lete nyingine. Bushra lana ma'ashara al-islama inna lana min al-inayati ruknan. Lete nyingine. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Lete nyingine. Akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bil husni. Kuna watu hawataki kusoma Burda, wanakwambia hii nenda wewe kasome Burda, unajipotezea muda wewe. Kuna maneno mengi ya Burda yanafanana, yamechukuliwa ufahamu wake katika Qur'an. Wa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi wal habibu alladhi wal habibu alladhi tamma maanahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa sallallahu Allahumma salli. Ugomvi huu unauona unaendelea duniani huko, kubezwa, kudhalilishwa, kupingwa, hata kukataliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yake ni hiyo. Kwa nini katokea katika taifa la Waarabu? Ni hilo. Ilhali wao walikuwa huko mwanzo kwa itikadi yao Waarabu si lolote katika taifa toevu kabisa, ni taifa la Waarabu. Kwa hiyo katoka mtu humo mkubwa kiasi hichi, ikaanza vurugu, tabu, mpaka leo zinaendelea. Maasafu shadidi, Waarabu wenyewe hawajui hilo, nao wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waarabu wenyewe hawajui hilo, maskini. Wao wanapingwa, lakini nao wanaungana na wanao wapinga, wanatunga vitabu kwa vitabu. Ndio hiyo ubinadamu sasa hivi umefikia, hatujui tunataka nini, hatutaki nini. Tunataka hatujui na hatutaki nini, hatujui. Leo nimewaambia wanangu darasani kule, kwa mfano sasa hivi tupo katika kipindi gani hichi cha joto eh? Kinaitwaje kitaalamu Waswahili wanakiitaje? Kiangazi. Tupo katika kipindi cha kiangazi, shita, sawa, jua kali sana. Tunataka swaifu, tunataka kifuku. Kuna kiangazi, kinyume chake kifuku. Tupo katika wakati huu wa kiangazi, tunataka mvua, masika. Lakini ikija masika tunataka kiangazi. Sasa jua kali kweli kweli, Mungu alete mvua. Akileta mvua, huyo alioshika koki yuko nani? Au koki kapewa mtoto mdogo. Sasa ndo sisi. Tamanna almar'u fi sayfi shita wa idha jaa shita ankara ma bihadha wala bidhaka radhiya qutila alinsanu ma akfara. Mmoja katika watu anasema hivi, tunatamani, mwanadamu anatamani wakati wa kiangazi
Ije masika, ikija masika anataka kiangazi, kiangazi masika, basi anazigaziga hajui yuko wapi. Kariakoo hayupo, Ubungo hayupo, lazima apotee hapa Jangwani tu. Ndio hayo. Msalim Mtume Muhammad. Alif Lam Mim, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Ndio eh? Am yaquluna, au wanasema iftarahu, ameitunga yeye, maanake ameizusha yeye eh? Bal huwa alhaq, hapana, Qur'ani ni haki, min rabbi, kutoka kwa Bwana wako mlezi, litundhira qauma, ili kuwaonya watu ambao ma atahum min nadhirin, hakuwajia wao nani muonyaji, min qablika, kabla yako wewe, la'allahum yahtadun, ili wapate kuongoka. Allahu wa rasuluhu a'lam. Leo tumefungua darasa tu, tunaishia hapo, sawa? Inshallah kesho tutaendelea. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qaraba. Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima lahu wa filan karama, warzuqi kulla halalan daima, wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur, wa akirra birridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun, qabla an ta'tiyana rusulul manun, waqfir sur anta akram man satar, wa salatu Allahi tamshal Mustafa man ila al-haqi wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahabil masabih al-ghurab alima mustajib rabbi.